Ya kweli.
Niko.
Ah, mimi sasa ndio kuingia sasa hivi. Ya nyumbani hapo hivi.
Okay, sawa.
Hapo utapatana?
Poa.
Poa. Nasra.
Mume wangu, habari za utokako?
Salama sana.
Haya, karibu.
Nasra wangu, niambie.
Poa. Za utokako?
Ah, kwema kabisa, sijui na familia hapa.
Ah, sisi pia tuko poa.
Eh, uko poa?
Ah. Ah, karibu kaa.
Eh. Asante, asante. Eh, kuchoka kweli, uchovu.
Haya, niambie. Za kazi.
Ah, mimi niko sawa. Ah, kazi nashukuru kila kitu iko sawa kabisa huko. Nilikuwa nimekuja sana ndio maana nikaona nifanye kama surprise kufika hapa nyumbani.
Na waja hata uongei.
Ah, hapa ni kwangu mimi. Lazima nakuja anytime hapa nikijisikia nakuja. Mbona mpaka niko lazima nipeane taarifa?
Ungeniambia.
Ai, hebu nisaidie na slippers hapo. Wah, naona uko sawa huko.
Enda.
Eh, ziweke huko ndani. Watu imechokesha hizo. Ya, hii ndio anatengeneza viatu, viatu zingine ni ngumu.
Ah, niambie.
Mimi niko sawa kabisa. Najua sasa hivi furaha yangu vile nimefika hapo nikakuona, nasikia raha sana venye uko vizuri hapo mbele ya salama.
Ah, sisi tuko poa.
Eh, na huko kuna joto huko.
Kawaida, sishaelewa hiyo.
Sawa, mimi nilikuwa naona unaendelea kufuafua, acha niingie ndani hapa kidogo, maana safari ni kwa ndefu. Nasra,
Abe mume wangu.
njoo njoo hapa. Buka hapo, nataka kuna habari njema nataka kukwambia. Hata huwezi uliza ni habari gani. Umenyamaza ama hujanizoea vile niko.
Niambie.
Ah, unajua nimekuja hapa, ndio maana nimekuja kuchelewa kwa sababu hata sikukwambia vile nilikuwa nakuja hapa. Lakini mimi niko na habari njema.
Habari gani hizo mume wangu?
Ah, unajua juzi wiki iliyopita hiyo bosi alinituma nje ya nchi. Kuna mzigo huko nilikuwa nienda kufuatilia kidogo. Sasa niende kafuatilia mpaka ile mali nikaileta yote kwa kampuni ikiwa iko sawa kabisa.
Oh.
Sasa bosi wangu aliamua kuniongeza madaraka pale kwa ile kampuni. Sasa hivi vile nasema sasa hivi mimi ni manager.
We, asante Mungu.
Eh, uone Mungu amejibu maombi. Unajua mke wangu mimi nakupenda kwa sababu najua kila wakati najua unaniombea. Na hatimaye yamejibiwa.
Maombi yangu kumbe si bure.
Mimi sasa hivi pale vile nasema mimi ndio manager. Tena natarajia kuanzia kazi hii wiki Jumatatu.
Wa, kwa hiyo Jumatatu arudi tayari.
Narudi tayari, unajua hata nilimwambia tunataka tu siku 2, lakini kwa sababu nikuje nikwambie na nilikuwa nimekumisi ama hujanimisi.
Sasa mbona nisikumisi basi?
Eh, ndio maana imebidi nikuje tu hivyo. Sasa na huyu nani ameenda wapi huyo Ameenda wapi huyo? Huyu ni kisirani gani yenye unakaa naye hapa? Ameenda wapi?
Ah, ameenda cheza naye, sikishaelewa tayari watoto wa kucheza.
Sasa ameenda cheza wapi? Hizi kazi hapa si anafanya, nilikuwa si huwa anajua ndio anafua, anasafisha hapa. Ameenda wapi?
Ameenda kucheza.
Sasa kucheza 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 kucheza. Sasa unataka kule chakula aende tu acheze. Hakuna kitu anaweza kusaidia hapo kwa nyumba.
Sasa kucheza si ni haki yake, mume wangu?
Haki gani? Ule mtoto nilikwambia mimi nafaa akae hapa. Nasikia? Akusaidia hapa kama ni kufua. Si nimekuta ulikuwa unafua hapa. Kufua, kufagia.
Ah, lakini nawe umezidi.
Nimezidi nini?
Ah, sasa ameenda kucheza na wenzake, sasa hapa tungecheza wote.
Ni sawa mwanzo hata vile nimeingia hapa sitaki nini unitibue hapa. Fanya hivi. Chukua hii pesa hapa. Nenda ununue. Nataka leo kule chakula yenye najua kuna chakula umemisi hiyo. Unajua ni chakula gani?
Nimemiss pilau mimi.
Ah, pilau tu peke yake.
Si ndio?
Sasa nakupea pesa hapa.
Aha.
Nenda ununue hizo vitu zote za kutengeneza pilau, upike ile chakula unataka leo kabisa. Unasikia?
Eh.
Eh. Chukua hizi pesa, nenda ufanye shopping hapa, kuja upike hapa, maana nahisi njaa sana.
Sawa.
Sawa. Tulia. Yeah. Mbali sana.
Mambo zenu.
Poa sana. Niambie. Asante sana.
Sana.
Mimi nisaidie na moja.
Niletee balozi. Poa.
Niambie rafiki yangu.
Poa sana.
Na hali ya maisha inaendelea.
Ah, fresh tu unajua. Jana nilikupigia simu bana, ushike simu.
Nakwambia jana unajua nilifika nyumbani nimechelewa sana.
Ah, saa ngapi jana?
Nilifika kama saa 3 hapo usiku. Unajua vibaka simu kwa njia kama hizo.
Eh, bana.
Sasa sikuweza ndio maana, lakini nilipata missed call yako.
Ah?
Nilipata missed call yako, lakini simu ilikuwa na shida kiasi mpaka nikaona hili nikutafute tu asubuhi nifike pako kwanza.
Oh. Ah, nilisubiri sana bana. Sikupata hata feedback yako, kasema basi hata haina noma.
Ah, usijali, unajua hali ya maisha na mitandao ndio hiyo siku hizi inasumbua kweli.
Kabisa.
Lakini anyway, si tumepatana leo.
Si ndio?
At least bana tujifurahishe, tupunguze stress kidogo, au sio?
Kabisa.
Nimekumbuka mbali lakini unajua moment kama hizi ni kitambo sana kukaa mahali kama hapa na rafiki yangu kama wewe.
Eh, pia mimi nilikuwa natamani sana. Siku kama hii kabisa tuli fresh mambo yetu, si ndio?
Au sio? Asante Eta.
Thanks, thanks sana. Noma bana. Vipi lakini ile goli ya jana ile? Vile refa alituzingua ama ilikuwa goli kweli?
Ile unajua ile jana mimi si watch ile game kwa sababu nimekwambia nilikuwa kwa njia saa hata siku.
Ah, coach.
Kwani ilienda vipi? Ilienda vipi?
Ah, mzee refa alizingua sana. Yaani kabisa.
Ai, refa mataifa yule mwanangu sasa anazingua.
Alizingua ile goli ya pili ile.
Eh.
Ilikuwa goli kabisa lakini akaikataa.
Ah, acha hizo. Unajua mimi ninakwambia hamtuwezi nyinyi, lakini sasa una nini tena?
Ah, nyinyi ndio mko chini yetu kabisa.
Hata kama tuko chini, lakini nakwambia ona ile game ya jana, mimi sikuwatch.
Ah,
Lakini kuna rafiki yangu alinipigia, alisema aliwatch mwanzo mpaka mwisho.
Na hiyo game ilikuwa sawa kabisa. Hata kama lakini nyinyi ai,
Basi haina shida. Acha next time tukipatana tena tunawavuruga sisi.
aha, sawa naelewa, lakini vipi life uendeleaje?
Ah, life fresh tu mwanangu. Najua mahali kama basi nikikumbuka hivi. Nakumbuka kwa kimo
Kwa kitambo life vipi biashara zako?
nakumbuka pale mwanangu. Nilikuwa nakupiga pa, alafu anakupiga alafu anakupiga.
Acha hizo. Unajua kila wakati ukiongea yani unaongea niko chini, niko chini, niko chini.
Sasa tuko chini, jikubali bro na.
Sasa jikubali, lakini unajua sasa maisha imebadilika sasa. Mimi nakwambia lakini
Sasa dema nakupiga alafu sasa
so unasema mimi nakumbusha mambo ya kitambo kama yenyewe, au sio?
si ndio? Demo angalia nikwambie, nakumbuka pale nilikuwa demo anakupiga unalia, alafu anakupiga kisu na nyamaza, nilikuwa nashika nafurahia sana.
Ah, sawa, acha hizo. Sasa nikuulize, mambo na biashara umefika wapi?
Biashara. Ah, mwanangu biashara nang'ang'ana sana. Hata jana nilikuwa nimechukua mzigo mwingine mpya. Hata sasa sijafungua bado.
Lakini mambo yako sawa kabisa.
Ah, fresh, biashara yalipa fresh, pesa inaingia.
Ni vizuri, unajua sasa hivi maisha kwenye vizuri economy mambo na lakini inabidi tunaenda tunayo sawa hivyo, au sio?
Ah, iko vizuri.
Pia mimi niko na habari njema pia mimi, hata ndio nilifanya niombe kidogo out kidogo nikuje nini nyumbani.
Kabisa. Awalifanya kuomba.
Yaani niliomba kidogo siku mbili tatu at least nikuje familia kidogo, unajua nilikuwa ni mapesa sana.
Ah, sasa unajua timu hii basi tulikawia sana kipindi hiki, tulikawia sana.
Ah, unajua ni shughuli nilikuwa nijituma kidogo nje ya nchi kufuatilia mzigo fulani boss alinituma, lakini hatimaye nilifanikiwa nikarudi. Hata sasa hii niko na habari mpya sasa hivi.
Na habari gani sasa?
Ah, wewe tulia bwana.
Unajua ukosi maneno kila time, ukosi maneno.
Sio hivyo.
Eh, eh.
Ona sasa hivi. Mimi nakwambia sasa hivi. Mimi naenda kubadilisha maisha sasa hivi.
Kivipi tena?
Wallahi tena. Ona vile nilienda huko nje mpaka nirudi.
Eh.
Bosi alifurahia sana na kazi yangu nilifanya.
Ulifanya kazi fresh.
Sana mpaka aliamua sasa hivi mimi ndo alifanya pale manager sasa pale kampuni.
Nakuaminia mimi. Eh.
Wallahi tena.
Kwa hiyo tunaambia watakuna
Mimi sasa hivi pale ile kampuni mimi ndo manager pale. Hata sasa hivi natarajia nikirudi pale manager nianze kazi zangu rasmi kabisa.
eh. Kwa hiyo tunaambia pale basi sasa wewe ni manager.
Mimi pale mimi ndo manager.
Ah, basi mwanangu uliomoka.
Pale Mwakoto mwanangu, nakwambia.
Basi kama ni hivyo, mimi ile kazi yangu nitaiacha.
Eh. Sasa mbona unacheka kazi yako tena?
Sio ni manager, nije ningependa maskani kwako nikafanya kazi fresh.
Ah, unajua ni sawa.
Eh.
Hata kama pale ni manager lakini unajua huwezi ingia tu rahisi hivi.
Ah, pole pole, si ndio?
Unajua tunapanda tu pole pole, pole pole.
Basi sawa, acha nisubiri.
So,
Acha nisubiri. Nipo time pale maskani nitaacha kazi afu tuje tufanye kazi pamoja.
sawa usijali, mimi nitaangalia nafasi pale, taanza tu pole pole, lakini najua uko na bidii.
Eh. Eh, wewe niangalia nafasi.
Bosi akiona kazi yako pale venye unafanya, mimi naona haizi kukataa.
Wewe niombee chance afu ukiingiliana unipigie simu, mimi nitakufungulia.
Usijali, mimi nitafanya hivyo. Ona nikirudi pale Jumatatu ndio nitaenda pale na nitafuatilia hilo swala.
Fuatilia tu utafuta niambie.
Kazi utapata, usijali. Lakini pia ung'ang'ane huko mtaani. Unajua usiseme tayari nitatafuta nini chance kule.
Ah, nang'ang'ana.
Oh, what? Unajua mambo yako wewe.
Silale bana. Silale.
Sawa.
Silale. Sasa mwenyewe mazingira unayaona bana. Mazingira yametulia.
Mimi naona unajua kitambo ulikuwa umezoea huko vichochoroni huko, lakini sasa at least
Chochoroni nini? Eh, sasa mazingira basi.
sasa umeanza kufunguka sasa, au sio?
Eh, sasa basi mimi ndio sasa kwa jana nilisema kuna rafiki yangu namtafuta. Tuingie mahali ambapo ajue kabisa kwamba basi yani kumetulia, eh.
Yaani kumetulia, au sio? Yenyewe.
Sasa basi pesa inaingia.
Sawa sawa. Mimi hii mazingira mimi nimefurahia sana, kumetulia kabisa, hakuna ile kelele kelele nyingi, kumetulia.
Eh, kumetulia hapo. Kwa basi nakumbuka wakati
Hii na hii inaitwaje hii? Hii ni
hii inaitwa calabash.
oh, calabash yenyewe.
Eh, calabash mwanangu. Eh, ni mpya sasa kitambo.
Vizuri, vizuri, kumeendelea sana huko.
Pia unajua hapa usituamini hapa, si ndio? Hata ujenzi wa hii calabash, hata mimi nilihusika hapa.
Ah, ulisikia vipi?
Ola. Au basi kila mwisho wa mwezi, si ndio?
Aha.
Kuna kiasi kidogo cha fedha kile
Hiyo pombe imeanza kuchanganya hiyo pombe.
haja nichanganya.
Mbona sasa mambo kama hujaniambia?
Ah, basi ngombe vipi ulikuwa mbali, piga simu shiki simu kwa busy.
Sasa simu ndio hizo unasema mitandaoni huko Facebook, WhatsApp, mbona hata message bwana unaniita?
Unajua mimi sikuwa na haraka. Kabisa ukumbuka utafika. Eh. Nikuite fresh mali kama hapa afu nikuelezee.
Ni vizuri, unajua yenyewe ni maendeleo.
Eh.
Ni maendeleo.
Haina shida. Mimi naona iko sawa kabisa. Unaendelea vizuri pale. Jana nilifika pale usiku, lakini nilipata na mama pale, mambo iko vizuri.
Nzuri.
Sijui tuongeze kinywaji ama Hey, waiter.
Ongeza kinywaji.
Waiter. Lete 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 bwana. Mimi nimekwambia leo tunakunywa hapa mpaka ni hizo stress, sijui kuchoka nini, kila kitu.
Eh.
Yote hiyo kwa bidii yangu. Niambie lakini sasa unajua
Mm.
sasa unajua nilikuwa nimeongea na mamangu pale, nimemwelezea life kule, unajua sasa hivi tumekuwa bwana.
Eh, si ndio?
Sijui unapanga vipi mambo na kuoa ama ushapata mtari. Sasa rafiki yangu, unajua umri sasa umesonga sasa, unapanga vipi mambo na kuoa?
Yeye alikuwa sikiza nikwambie, unajua hii mali nimetoa.
Wewe
Hii moja. Mimi niliwekea moja pale, moja pale nimetoa.
sasa unajua sasa hivi mimi napanga nataka kujenga nyumba pale nyumbani. Nyumba kubwa. Kwani vipi tena? Mimi naongea peke yangu hapa ama wewe? Ai, mbona unaongea unajisifu, mbona sasa tayari sasa twende nyumbani bwana. Eh? Sasa mbona
Kwani sasa ngapi?
sasa saa 3 sasa usiku bwana?
Unajua leo tumekunywa sana.
Sawa, hata watu tumejua sana lakini pombe kidogo. Mbona wewe?
Sasa hii angalia, tafuta gari ama pikipiki tuende.
Eh. Kwa hiyo ushalewa.
Sisi tembea mimi.
Ai. Acha nitishe mimi chupa hapa basi.